Hata hivyo, mjadala ni kwamba tunafanyaje? Tuende kwenye uchaguzi kwa mara nyingine tena katika mazingira haya haya ambayo mwaka 2019 walifuta wagombea wetu wote, ambayo mwaka 2020 walifuta wagombea 12% ya wabunge wenye majimbo Tanzania hawajachaguliwa na mtu yeyote, 22% ya madiwani wa kata hawajachaguliwa na mtu yeyote, na hawajachaguliwa kwa sababu wapinzani walifutwa. Tuende kwenye uchaguzi katika mazingira ambayo mpaka sasa matokeo ya uchaguzi wa rais hayapo, hawajayatangaza. Sheria inasema yatangazwe mara tu baada ya uchaguzi mkuu. Wametangaza ya madiwani, wametangaza ya wabunge, ya rais mpaka leo hayaonekani, miaka mitatu. Na sheria inasema nyaraka zote zilizotumika kwenye uchaguzi mkuu zinafutwa baada ya miezi 6. Kwa hiyo wameshachoma moto makaratasi yote. Kwa tuna nchi ambayo watu wako madarakani kwa kitu ambacho hakieleweki, haukuwa uchaguzi. Je, tunaenda kwenye uchaguzi mwingine tena katika mazingira haya haya? Tukienda hivi tutegemee nini? Wakienda wakafanya kama walivyofanya 2019, kama walivyofanya 2020, tutakuja kulalamika wakati tulikuwa tunajua. Sasa hiyo ni sehemu ya mjadala. Sehemu ya pili ya mjadala inasema hivi, tusipoenda watafanya uchaguzi anyway. Kwa hiyo ni sawa na kumwachia ngedere na nyani na tumbili kuachia mashamba ya mahindi, alafu tutegemee kwamba tutakuta mahindi bado yapo. Kwa hiyo na hoja ni nzito. Kwa mjadala unaendelea. Tutatafuta namna bora zaidi ya kufanya katika hizi kambi mbili ambazo hoja zote mbili ni hoja zenye nguvu. Tukisusia, tukiacha, manake inakuwaje? Tunaendelea miaka mitano mingine na hawa hawa. Kwa hiyo kwetu mjadala tutafanya uamuzi.
Ndio. Na hii hali unayosema iko tu Tanzania bara ama vile vile visiwani Zanzibar?
Uchaguzi wa Zanzibar huwa unaamuliwa Tanzania bara na unaamuliwa na majeshi ya Tanzania bara. Anayechagua rais wa Zanzibar sio Wazanzibari, ni sisi wenye majeshi. Kwa kila uchaguzi wa Zanzibar unapofanyika, tunapeleka majeshi, tunaua watu. Tuliua watu 2020, ua watu wengi tu, tesa watu, baka kina mama, fanya uchafu wote ili kuweka hawa walioko madarakani wabaki madarakani. Kwa hiyo hali ya Zanzibar
Lakini hayo unaweza thibitisha mheshimiwa.
yameandikwa kwenye taarifa, wala sio maneno yangu, waliotazama uchaguzi wa African Union, Umoja wa Afrika. Taarifa hiyo iko mtandaoni, unaweza ukaona. Yamesemwa na walioangalia uchaguzi wa Commonwealth, taarifa yao iko mtandaoni. Yamesemwa na watu walioangalia uchaguzi kutoka EU, taarifa yao iko mtandaoni. Yamesemwa na jopo la wataalamu wa Afrika Mashariki na Kusini lililoongozwa na Jaji Mkuu Willy Mutunga na Profesa Frederick Sempebwa wa Uganda aliyekuwa mwenyekiti wa Tume ya Katiba ya Uganda, ambao walijikusanya wakasema tunataka kuangalia mambo yanayofanyika kwenye uchaguzi mkuu wa Tanzania. Ripoti ya hiyo Tanzania Elections Watch iliyoongozwa na Jaji Mkuu Mutunga na Profesa Sempebwa ina vitu vingi vya kutisha, iko mtandaoni. Kwa haya sio maneno ya Tundu Lissu. Uchafu wa uchaguzi mkuu wa 2020 unajulikana. Sisi wa Tanzania hatujawahi kuona uchaguzi wa aina ile, na dunia haijawahi kuona uchaguzi wa aina ile ukifanyika Tanzania.
Lakini wakati huu tunaweza kusema ulikuwa na tofauti na mtangulizi wa Mama Samia. Kulingana na wewe namna anavyopeleka siasa zake, kwa sababu Ana ufuasi sana hata katika maeneo yetu hapa Kenya, watu wanampenda sana kwa mfano. Na pia ni kama kuna utulivu Tanzania tangu aanze kuongoza. Tunasemaje, labda katika wewe mwenyewe umekutana naye tangu utoke kule Ubelgiji, anasemaje yeye mwenyewe?
Mwaka 2015 na mwanzoni mwa 2016 Magufuli alikuwa na wafuasi wengi sana hapa Kenya. What would Magufuli do? Hashtag what would Magufuli do? Nyewe wa Kenya mlikuwa cheerleaders wa Magufuli. Sasa unaniambia mnamshangilia na Samia. Tuombeni radhi kwa kumshangilia Magufuli. Kuhusu Samia, ili mumshangilie sawa sawa, jiulizeni, Samia amebadilisha sheria ipi iliyotungwa na Magufuli? Watu gani ambao Magufuli aliwatumia kuumiza watu ambao Samia amewachukulia hatua? Serikali yake ni ya watu wa Magufuli. Bunge lake Magufuli aliwaambia, nisingekuwa mimi msingechaguliwa nyie wabunge. Bunge lake ni la Magufuli. Mawaziri wake hawa kina Nape, kina nani ulikuwa unanitajia, ni wa Magufuli. Mapolisi wake hawa waliokuwa wanatuumiza, wanatufungulia kesi za uongo, amewapandisha vyeo na amemrudisha Paul Makonda aliyekuwa tormentor in chief wakati wa Magufuli, sasa ndiye msemaji wa Chama cha Mapinduzi. Huyu aliyekuwa anatesa watu amehusishwa na mauaji ya Watanzania. In fact amepigwa marufuku kwenda Marekani na serikali ya Marekani. Samia, Magufuli finally alimuondoa. Samia amemfufua na kumfanya kuwa msemaji mkuu wa chama chake. Samia alikuwa makamu wa rais wa Magufuli. Kwa partly madhambi ya Magufuli ni madhambi yake. Pili, tangu amekuwa rais, ukienda Tanzania kila mahali sasa hivi, Samia na serikali yake kwa amri yake anafukuza maelfu kwa maelfu kwa maelfu ya Watanzania kwenye maeneo yao. Sio Serengeti na Ngorongoro peke yake, kila mahali. Nchi ina mgogoro mkubwa wa ardhi. Kuna process inaendelea Tanzania,
Hawa wanaofukuzwa walikuwa kwa ardhi ya serikali.
ardhi za kwao kabisa, ardhi za kwao kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Anachofanya ni walichofanya Waingereza hapa kuanzia mwaka 1900 walipoanza kuwafukuza wa Kikuyu na wa Masai na watu kwenye nani kutengeneza White Highlands. Kila mahali Samia anafukuza watu kwenye maeneo yao kwa nguvu za kijeshi. Ameruhusu mikutano, lakini amekataa mabadiliko yoyote ya katiba. Sasa nachotaka kusema ni kwamba ile honeymoon imefikia mwisho. Huko tunakoenda huko kwenye uchaguzi huu unaokuja, kama utakuwepo, kutakuwa na ugomvi mkubwa sana. Nataka tu mfahamu na nyie msiwe mnawashangilia shangilia sana hawa madikteta uchwara hawa. You should be calling them into nini, to account. Yes.
Na sasa wewe umejipanga kwamba utaendeleza ile ajenda ya upinzani. Manake Kenya kumekuwa na mbinu nyingi na wakati mwingine hata jamii ya kimataifa inahusishwa kwa haya mambo ya demokrasia. Je, umewahi fikiria pengine kuhusisha watu wengine zaidi ama kutumia mbinu nyingine ili isifike wakati wa uchaguzi tena kilio kikue kile kile, msiba bado ni ule ule?
Kila napokwenda nje najitahidi kutafuta fursa ya kuzungumza na watu na kuzungumza na serikali na kuzungumza na viongozi wa hizo nchi, kwa sababu ukweli ni kwamba katika dunia ya leo hakuna nchi ambayo inaweza ikapata maendeleo yawe ya kisiasa, yawe ya kiuchumi, kwa kujifungia ndani. Somo la Kenya ni somo muhimu sana, kwamba mnahitaji msaada wa jumuiya ya kimataifa pale ambapo unahitajika, na sisi msaada wa jumuiya ya kimataifa unahusika, na msaada tunaohitaji wa kwanza ni kuanza kumhoji huyu mama badala ya kumshangilia shangilia. Kuna kushangilia shangilia kwingi sana ambako kunatukumbusha siku za kwanza za utawala wa Magufuli. Kwa hiyo kazi ya kujenga jumuiya ya kimataifa ielewe mambo gani yanaendelea tunaifanya na tunafanya kuwajulisha watu wa majirani zetu wa Kenya. Ndio maana niko hapa, kwa sababu peke yetu hatutaweza. Tukisaidiwa na majirani zetu, tukasaidiwa na dunia, tutaweza. Kwa hiyo tunajenga hiyo international understanding, international coalition ya kuweza kuhakikisha kwamba Tanzania sio tu hairudi nyuma kwenye hiyo miaka ya giza ya Magufuli, bali tunaenda mbele, tunapata nchi ambayo kila mmoja wetu atakuwa na faraja kujiita Mtanzania.
Naam. Kuna vitu nimekuwa nikifuatilia ama kwa mitandao ama kwa majarida ya Tanzania kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo ni chanya kwa maana kwamba yana faida kwa Tanzania. Kwa mfano, niliona kwamba bajeti ya mdhibiti wa bajeti hesabu za serikali inaongezwa ili aweze kuwa anafanya ukaguzi wa miradi ya serikali na kadhalika, ili isichukue muda kwamba baada ya mwaka ndio kunakuwa na huo ukaguzi wa fedha, watu watakuwa wamekimbia na fedha hapa sana.
Hesabu za serikali.
Huoni kama hiyo ni inatakiwa kupongezwa kwa sababu inakabili ufisadi? Na pia nimekuwa naona huyu waziri mkuu Kassim Majaliwa akifika katika maeneo mengine kama kuna anahisi kwamba kuna utepetevu umefanywa, anatangaza hawa wanaohusika kwamba wasimamishwe kazi kwanza, anaagiza TAKUKURU ingilie kati ianze kuchunguza haya masuala ya ufisadi. Huoni kama serikali inafanya kitu?
Ili kujibu swali lako sawasawa, nataka kwanza uelewe kwamba tatizo la kimsingi la ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali sio kwamba hana hela za kufanyia kazi. Hilo sio tatizo la kimsingi. Tatizo la msingi ni kwamba taarifa zake za miaka yote zinapuuzwa. Tangu mimi nikiwa shule, tuko chama kimoja, kumekuwa na ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, na hakuna mwaka hata mmoja taarifa yake anayoitoa bungeni ambayo miaka yote inaelezea uchafu serikalini, ufisadi serikalini, kila mahali, hakuna mahali taarifa yake imefanyiwa kazi hata mara moja. Hamna mtu ambaye amefukuzwa kazi kwa sababu CAG amesema wameiba hela. Hayo mambo hayafanyiki Tanzania. Nikupe mfano na pengine utanielewa. Marehemu Rais Mkapa. Rais Mkapa mwaka mmoja kabla hajafa alichapisha kitabu cha kumbukumbu ya maisha yake. Kwenye kitabu chake anasema hivi: tuliiba shilingi dola za Marekani milioni 100 ili kupata fedha za kampeni za uchaguzi wa CCM za uchaguzi mkuu wa 2005 uliompeleka Kikwete urais. Anaandika kwenye kitabu kilichochapishwa, rais anasema tuliiba. Nilipokuwa bungeni tulichunguza wizi mabilioni mabilioni. Bunge lilichunguza, katoa taarifa, kakuta kwamba yale mabilioni yaliibiwa, Rais Kikwete, Jakaya Kikwete aliruhusu. Yeye ndio alisema hizo hela zitolewe. Sasa CAG akitoa taarifa watu wanacheka tu. Kama tunataka mabadiliko kwenye eneo hili, cha kwanza ni kuhakikisha kwamba taarifa za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali zinakuwa taken seriously. Sasa hivi wala hata ukimwongezea hela Kama kazi anafanya alafu watu wanacheka tu, itasaidia kitu gani?
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.